Naam, neno karibu ni asili ya neno la Mtanzania yoyote yule. Pale tunapokutana hutumia neno karibu kwa ajili ya kukaribishana. Basi karibu tu mtazamaji wa Wanahabari Vijana TV kwa ajili ya kujifunza na kujua mambo mengi sana ambayo yanatolewa na Wanahabari Vijana TV. Lengo ni kukujuza wewe na kukupa elimu mbalimbali ambazo Wanahabari Vijana TV tunazifanya. Leo hii tuko maeneo ya Chamanangwe, Pemba kwa ajili ya kukujuza kabisa ni kitu gani kinaendelea hapa katika maonyesho haya ya siku ya chakula duniani. Niko katika banda la PBZ Bank, ambayo PBZ Bank tukizungumzia tunazungumzia benki ya watu wa Zanzibar. Ni huduma mbalimbali ambazo zinapatikana katika benki hii ya watu wa Zanzibar. Utakuwa nami Hadija Abdulrahman Mwisha kwa ajili ya kukujuza ni kipi haswa benki ya watu wa Zanzibar ama PBZ Bank wanakifanya hapa katika maeneo haya ya Chamanangwe. Niko na afisa wa PBZ Bank, yeye atajitambulisha ni nani na atatujuza kwa nini wamefika hapa na kitu gani wanakifanya katika maeneo haya ya Chamanangwe. Karibu sana.
Asante, nashukuru ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Ali Khamis Sharif, ni afisa huduma kwa wateja katika Benki ya Watu wa Zanzibar tawi la Chake Chake. Tupo hapa Chamanangwe na kama kawaida yetu, ni desturi yetu tokea yalipoanza maonyesho haya adhimu mwaka jana tulikuwepo na tulishiriki kamilifu, na mara hii pia tupo kutokana na umuhimu wa sekta ya benki katika mambo ya chakula na maonyesho kwa ujumla.
Asante. Labda kupitia maonyesho haya ya siku ya chakula duniani, ni huduma gani ambazo mwananchi anazipata akifika katika banda hili la PBZ Bank?
Kwa ujumla tunatoa huduma, hatutofautishi sana kama tunaopatikana kwenye mabranch. Tunatoa huduma za akaunti, tuna uwezo alhamdulillah wa kufungulia akaunti hapa hapa, tuna uwezo wa kupatia kadi za ATM hapa hapa, tuna uwezo wa kukuunganisha na huduma za mobile bank, yani huduma za benki kwa njia ya simu, kwa sababu kwa kuelewa kwamba dunia imehamia kwenye simu sasa hivi. Wanasema dunia ni kama kijiji, kwa kupitia simu kila kitu kinapatikana. Ndio maana benki pia tumeamua kuhamia huko. Kwa kupress nyota 150 nyota 40 reli okay, una uwezo wa kupata menu yetu ya huduma tunayotoa kwenye PBZ Mobile. Unaweza kuhamisha pesa, unaweza kupata mini statement, taarifa fupi zile, unaweza kupata full statement, unaweza kufanya manunuzi kama vocha, mambo ya umeme na mambo mengineyo.
Kutumia simu yako ya mkononi unaweza kujipatia huduma mbalimbali za PBZ Bank. Mteja ambaye uko nyumbani ama mwananchi ambaye uko nyumbani, unasubiri nini? Labda turudi kwako afisa, mwamko wa wanajamii kuja katika banda hili la PBZ Bank ukoje? Kwa sababu wengi wao wanahisi kwamba hii ni sehemu kubwa na ni sehemu ya watu wakubwa. Labda mwamko katika maonyesho hayo ukoje?
Mwamko alhamdulillah ni mkubwa zaidi, kwa sababu wananchi walitupokea sana tokea mwaka jana, bado kumbukumbu hazijaondoka, na mara hii tunashukuru, yani wamekuwa wanafika kwa wingi kuulizia huduma zetu, kwa sababu kadri siku zinavyoenda ile nadharia ya watu kufikiria kwamba benki ni kwa ajili ya watu fulani, labda kwa ajili ya waheshimiwa, kwa ajili ya maofisa, inaondoka. Kuhusiana na elimu na maonyesho kama haya tunapokutana nao, watu wanajua kwamba kumbe ni sehemu moja rafiki sana ya kuweza kufika kuulizia huduma, na kutokana na changamoto za kidunia sasa hivi zilivyo, kwamba kutembea na hela au kuhifadhi hela kinyume na utaratibu wa kibenki ni hatari sana. Kwa hiyo watu wanafika na wanashirikiana na sisi.
Asante sana. Labda kwa kumalizia, nini wito wako kwa wananchi ambao wako nyumbani hawajaweza kufika katika maonyesho haya hapa maeneo ya Chamanangwe na kuweza kutembelea katika banda letu hili la PBZ Bank?
Wito wangu kwa ujumla, kwanza ni kuwasihi watu waliofika hapa kufika katika banda letu, na wale walioko nyumbani na wao pia kufika hapa, kwa sababu watu wakati mwingine wanakuwa na nadharia tofauti, wanafikiria mambo tofauti na ilivyo. Kuna mambo ambayo watu yanagonga vichwa hawapati kuelewa, lakini alhamdulillah tupo. Kuna watu wapo karibu na maeneo haya, mwingine yuko mbali na benki, lakini hapa alhamdulillah anafika kuangalia mambo ya chakula, mwingine kwa ajili ya Ya pengine kukonga nafsi yake, maana ni kama sikukuu fulani. Kwa hiyo wafike waulizie huduma zetu, wapate kujua mambo ambayo yanawakwamisha. Saa ingine ni kitu kidogo sana, lakini mtu kinamkwaza na anafikiria kwamba pengine benki au wale wababaishaji wale hivi wale hivi. Waache kusikiliza maneno ya mitaani, waje waulizie huduma zetu, kitu gani vinawakwaza, kwa sababu bureaucracy hamna. Alhamdulillah, kila kitu kiko vizuri.
Mtazamaji, sasa niko na afisa masoko ambaye yeye atatujuza huduma tofauti ambazo zinatolewa katika maeneo haya ya banda la PBZ Benki na Islamic Benki katika maonyesho haya ya chakula cha Manangwe. Labda tuje katika huduma ambazo zinapatikana katika maonyesho haya kupitia mikopo na nini nyingine, ni huduma gani ambazo zinapatikana hapa?
Huduma, tuna huduma nyingi, hasa katika upande wetu wa Islamic tumeanzisha huduma mpya inaitwa PBZ Hajj Financing au mkopo wa hija. Huu ni mkopo anapewa mwananchi ambaye ana sifa za kukopa na vigezo vya kukopa katika kipindi maalumu aweze kurejesha hicho kiwango, na yeye atalipiwa ile huduma yote ya kwenda Maka, makaazi, chakula na kila kitu kule anapokwenda hija, na ile atarejesha kiwango kile kiwango kwa muda uliopangwa tuliokubaliana.
Labda ni sifa gani mwananchi anatakiwa kuwa nazo ili kuweza kupata mkopo huu wa hija?
Sifa ya kwanza, awe mteja wetu wa PBZ, ni mteja ambaye anapata mshahara, akuwepo katika taasisi ambayo PBZ sisi tuna mkataba nayo, tumekubaliana nao makubaliano ya kukopeshana. Kwa hiyo hao ndo watu sisi tunawazingatia sana kuwapa huo mkopo, kwa sababu tunaangalia uwezo wao kurejesha, tunawajua. Tusije tukampa mtu mkopo leo wa hija akaenda akafanya ile ibada, lakini tukashindwa kupata wapi ataturejesha hela zetu, na akashindwa kurejesha ule mkopo ambao kalipa, manake ile inaanza kuwa deni, na likiwa deni manake tutamharibia ile tuseme ile ibada yote aliyofanya.
Mbali na mkopo huu wa hija, ni huduma gani ambazo zinapatikana pia katika Islamic Bank?
Bali ya mkopo wa hija tuna mkopo wa kawaida tu wa kununulia watu na kuuzia watu, unaitwa bai murabaha, kwamba tunakununulia kitu unachotaka wewe. Hata ukiangalia ndugu mtangazaji, sasa hivi wafanyakazi wengi wa serikali wanamiliki vipando tofauti tofauti kupitia mikopo ambayo tunaitoa sisi ya kuwanunulia vile vipando. Tuna mikopo ya kusomeshea wanafunzi, tuna mkopo ambao tunaweza kwamba huna haja ya kupata tension ya kulipa fee mwisho wa mwaka, lakini sisi tutakulipia ile fee, wewe utarejesha katika kipindi ambacho tumekubaliana, muda mfupi mfupi, kiwango kidogo kidogo, ili tunawapunguzia pressure. Wazee wengi ikifika mwisho wa mwaka wanapata pressure ya kulipia ile school fees. Kwa hiyo tuna mkopo huu hapa, tuna mkopo wa kilimo by Salam ambao unaendana na hii taswira yenyewe ya iliyokuwepo hapa ya kilimo, kwamba tuna mkopo wa Bai Salam ambao sisi tuna invest kwa mkulima, tunakubaliana, tunamlipa in advance vitu vyote ambavyo tutamsaidia yeye kufanya ule kilimo chake kiendelee, halafu yeye atakuja kutulipa baadaye baada ya kuvuna na kuuza yale mazao ambayo alikuwa nayo.
Asante sana, ni kushukuru sana mtazamaji. Tumeona kuwa Islamic Bank wana huduma mbalimbali ambazo ni rafiki kwako wewe mwananchi na zinaweza kukusogeza, lakini pia kukupatia kile ambacho unakihitaji bila ya kuwa na riba, lakini bila ya kuwa na usumbufu wowote. Tumeona kuwa wana mikopo ya hija, lakini pia wana huduma mbalimbali hata kwenye kilimo unaweza kupata pia huduma rafiki ambazo zinaweza kukusogeza wewe na kukufanya wewe uwe katika sehemu nyingine. PBZ Bank ipo kwa ajili yako. Kama tunavyojua kuwa ni benki ya watu wa Zanzibar, watu wenyewe ni mimi na wewe. Unasubiri nini nyumbani? Fika katika maonyesho haya ya chakula katika maeneo haya ya Chamanangwe ili uweze kuja kujifunza vitu vingi sana kupitia banda hili la PBZ Benki ambao wako na Islamic Benki kwa ajili ya mikopo ambayo haina riba ndani yake. Utapata kupata huduma mbalimbali ambazo zinatolewa katika maonyesho haya, lakini pia utaweza kujipatia kadi yako, I mean ATM kadi ya mkononi, na kuweza kujipatia vitu vingi sana, lakini pia kujifunza na kujua nini haswa wanafanya PBZ Bank. Ulikuwa nami Khadija Abdulrahman Wisha, mwanahabari kijana kutoka Zanzibar. Asante sana.